Kama alivyosema mtumishi wa Bwana, saa ya wokovu ni sasa,
Ndio.
na siku usipozani unajikutama upo kwenye kile kiti cha hukumu.
Ndio.
Neno la Bwana linavyosema kwamba hukumu ipo, hukumu ipo ndugu yangu.
Ndio. Ndio ipo.
Wale walioko kule kuzimu wanaoteseka wanatamani hata sekunde moja warudi kwa ajili ya matengenezo, lakini wewe umepewa muda mwingi sana kwa ajili ya kutengeneza, lakini bado unaona muda bado ungali upo, unajua unaendelea kula bata.
Ndio. Ndio. Ile bata kwanza.
Iko siku haya maneno ya watumishi yatakupigia kelele, lakini hautapata muda hata sekunde ya kurudi kutubu.
Ndio. Ndio.
Saa ya kutubu ni sasa.
Ndio, wakati ni sasa.
Neno la Bwana linatuambia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake wa 15.
Ehe. Ndio.
Neno la Bwana linasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ndio, waambia. Ehe. Ndio.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Ehe. Ndio.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Ndio. Ehe. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Neno la Bwana linasema usipende dunia,
Ndio. Ndio.
usipende dunia ewe mwanadamu.
Ndio, usipende dunia
Dunia inapita na tamaa zake zote, na dunia inapita na anasa zake zote.
na mambo yake yote yanapita. Ndio.
Leo unakula bata, kesho haupo.
Ndio.
Jiulize, unakuwa wapi katika nafsi yako? Nafsi yako inakuwa wapi?
Waambie.
Unakuwa kwenye mateso makali sana.
Ndio.
Neno la Bwana linaposema usipende dunia na vitu vyote vilivyomo duniani, umesema tamaa ya mwili.
Ndio. Ndio.
Mwili wako unatamani nini?
Ndio.
Hapo ulipojiulize, mwili wako unatamani nini? Unatamani leo ule nyama, mwili hautoshekage.
Ehe. Ndio.
Kesho tena utatamani, na kesho kutwa tena utatamani.
Ndio. Utatamani.
Hivyo vitu vyote ni tamaa ya mwili.
Ndio.
Mwili wako unatamani anasa nyingi.
Ndio.
Hivyo vyote havitokani na Baba. Na mwili wako ukiuelekeza, hakuna kumpenda Mungu.
Havitokani na Mungu. Ndio. Ndio.
Utashiba, utavimbiwa, hatimaye hata kuomba huwezi ukaomba.
Ndio. Ndio.
Neno la Bwana unaposema tamaa ya macho, leo macho yanatamani hiki, kesho kimetoka hiki, bado utaendelea kutamani, bado utaendelea kutamani.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kila itwapo leo, shetani anatengeneza mambo mapya ili kuwakamata wanadamu, ili kuwanasa wanadamu waingie katika mtego wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana Bwana anasema shetani ndiye ambaye ananajisi wanadamu.
Anasemaje? Ndio.
Shetani ndiye ambaye anazunguka zunguka, ni kama simba ngurumaye akitafuta mtu ameze.
Ehe. Ndio. Ehe.
Ndio maana kila siku itwapo leo shetani anatengeneza mbinu ya kuwateka wanadamu, anatoa mitindo mingi ya kisasa ili kuwaingiza wanadamu kuzimu.
Ndio. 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 Ndio.
Shetani hajapenda mwanadamu aende katika yule uzima.
Ndio.
Anajua kwamba shetani anateka wengi sana, anatamani ateke wengi sana.
Ndio. Ndio.
Pia amesema kiburi cha uzima.
Ndio.
Nacho kiburi cha uzima hakitokani na Baba. Hivyo vyote ni anasa za dunia.
Hakitokani kabisa. Zote ni za shetani.
Kiburi cha uzima.
Kiburi.
Wewe unalingia uzima ulio nao.
Ndio.
Unalingia uzima ulio nao.
Unalingia.
Iko siku uzima wako utakuwa nao.
Ndio.
Ukawaulize wale watu ambao uko hospitali, au mwenyewe kikumbuka ni lini ile ambao ulilazwa hospitali.
Ndio.
Ulikuwa ni mzima unatembea, lakini kipindi umelazwa pale hospitali, nafsi yako ilikuwa inatazama.
Ndio. Ndio.
Na juani unajiuliza, hivi hapa nitakuwa wapi? Hivi hapa nitakuwa wapi?
Ndio.
Ile saa wengi wanatamani sana wamrudie Bwana.
Ndio.
Na wengine kabisa wanajikuta hawana hali tena, hata kunena hawawezi.
Hawana Hawawezi.
Siku hizo wanakudanganya, wanakuambia kwamba wanakupaka mafuta matakatifu.
Waambie.
Ndipo unasema kwamba yule alipokea na upako wa mwisho itakuwa ameenda mbinguni.
Walisali na sala ya mwisho.
Hakuna upako wa mwisho ndugu yangu.
Hakuna.
Hivyo vyote ni kujaza upepo ndugu.
Ndio.
Hivyo vyote unajazwa tu maneno ya kukufariji, lakini hakuna mafuta matakatifu kwamba eti watakupaka eti uibukie mbinguni.
Ndio. Hapana.
Matendo yako ndio Kufanya uwe jehanamu au uwe mbinguni.
Ndio. Ndio.
Kadiri vile ambavyo unavyotenda matendo yako, kama ni matendo ya shetani, ndivyo unavyoisogelea kuzimu, ndivyo unavyosogelea kuzimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama vile unavyozidi kutenda mema, ndivyo unavyosogelea ile furaha ya milele, ile lango la mbinguni.
Ndio. Ndio.
Sasa ni majibu ni yako.
Ehe.
Je, uangalie utengeneze njia yako kwa ajili ya kwenda kuzimu au utengeneze njia yako kwa ajili ya kwenda mbinguni? Ila ndugu yangu ninayekusihi sasa, tengeneza njia yako sasa, tengeneza njia yako, tengeneza njia yako sasa.
Uchague leo. Ndio. Tengeneza. Tengeneza Ndio.
Tazama miaka tunayoishi hapa duniani, ukiishi sana umefika miaka 90.
Ndio. Ndio.
Hapo wengi wanasema ukishafikisha miaka 90 100, hata ndugu zako wanaokuuguza wanasema ni lini huyu ataenda, ni lini ataenda huyu?
Ndio. Ndio. Ehe.
Lakini jua kwamba muda tulio nao ni mchache.
Ehe.
Muda tulio nao ni mchache ndugu yangu.
Ni mchache sana.
Tengeneza sasa njia yako.
Ndio.
Tengeneza sasa njia yako.
Yesu yupo karibu.
Wanaposema usiipende dunia, jua kwamba duniani tu wapitaji.
Ndio. Ndio.
Kama vile maua yalivyo, leo yanamea vizuri, angalia wakati wa jioni yamenyauka.
Ehe. Ndio.
Ndivyo tulivyo wanadamu siku hizi.
Yamepurukuka. Ndio.
Leo umependeza, kesho mzee, wanakuita bibi, wanakuita kikongwe, unajinyea, unajaribikia hapo hapo, wanasema huyu Mungu ni lini atamchukua huyu akapumzike?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa hata yule anaenda kupumzika, kama matendo yake atakuwa yalikuwa ni mema, atakuwa na pumziko la milele ambayo ni furaha ya milele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama vile matendo yake yalikuwa machafu, basi anakuwa na sio pumziko la amani, bali ni pumziko la mateso.
Ndio. Ehe. Ndio.
Na kule kuna kusaga, kuna kilio na kusaga meno.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa unayenisikia, saa yako ya kutengeneza ni sasa.
Ni sasa.
Paulo alisema tubuni.
Ndio.
Saa ya kutubu ni leo.
Ndio.
Saa ya kutengeneza ni leo.
Ni sasa.
Usione kwamba tupo hapa tunaonesha komedi.
Ndio. Ndio.
Hiyo sio komedi, hiyo ni halisia.
Ndio. Waambie ukweli.
Tuna uchungu na roho yako.
Ndio.
Tuna uchungu na roho yako.
Ehe.
Hatuhitaji yeyote aende kuzimu, maana kule kuzimu kuna tisha, maana kule kuzimu hakuna amani, hakuna akili, hakuna kicheko kama vile unavyocheka siku hizi.
Ndio. Ndio. Hakuna amani kabisa. Hakuna furaha. Ndio.
Wewe unajiona unacheka sasa, unaona uko salama, lakini matendo yako hayako salama.
Ehe. Ndio.
Hebu tengeneza njia yako, chunguza njia zako, rudi sasa kwa Bwana Yesu, rudi kwa Bwana ambaye alikufia pale msalabani, akasema wewe mwanangu, hujataka aende kuzimu, unataka utazame ufalme wake.
Tengeneza njia. Matendo yako, mienendo yako. Rudi sasa. Ndio, tubu sasa. Ehe. Ndio. Ehe.
Yakupasa leo utengeneze njia zako, acha kuipenda dunia, acha kuyapenda anasa za dunia, acha kupenda bata za siku hizi.
Ndio. Tengeneza njia. Ndio. Na mambo ya. Ndio.
Wewe mlevi, acha ulevi.
Ndio.
Wewe mzinzi, acha uzinzi.
Acha.
Jua kuna jehanamu, kuna jehanamu inakungoja wewe mlinzi, kuna jehanamu kuna kungoja wewe mfanya dhambi.
Ndio. Kuna hatari. Sio muda mrefu.
Rudi sasa, fanya matengenezo yako.
Ndio.
Wengine wanajiita wameokoka, lakini wokovu wao ni sawa sawa na bure.
Ndio. Ehe.
Matendo yao yalingani na wokovu wao.
Ndio.
Ndugu yangu, kama unajiona umeokoka, chunguza ndani yako.
Ehe. Ndio. Chunguza.
Je, unatenda kupasayo mpasayo Bwana?
Jichunguze.
Unatenda yale ambayo yanampendeza Bwana?
Jichunguze.
Ndivyo Bwana anapenda wale wote ambao wanatakaswa kwa damu yake. Lakini sasa sio unatumia damu ya Yesu kama mfano wa kuchezea.
Ndio. Ndio.
Damu ya Yesu ambayo inakutakasa leo inakupasa uenende sawa sawa, maana yeye alisema ukinipenda mimi kubali kubeba msalaba.
Ndio.
Lakini sasa wengi wanampenda Bwana kwa kinywa chao, lakini sio kutoka kwenye moyo wao.
Amen. Ndio. Ndio.
Matendo yao hayafanani kabisa.
Kabisa hayafanani.
Rudi leo kwa Bwana Yesu, maanisha katika wokovu wako, acha maovu, rudi kwa Bwana Yesu.
Ndio. Njoo leo. Rudi leo.
Yeye ni mwema na mwaminifu, anakuita popote ulipo.
Ndio. Ndio.
Tengeneza njia zako, acha kulingia uzima, acha kulingia uzima ulio nao, acha kulingia uzima Bwana, acha kulingia uzima.
Tubu leo. Ndio. Ndio. Acha.
Ipo siku uzima wako utautamani, ipo siku uzima wako utatamani, kwa nini nisingetubu kipindi kile?
Ndio. Ndio.
Kwa nini nisingetengeneza? Kwa nini nisingeacha uovu?
Ndio.
Mungu anakupenda leo.
Anakupenda.
Mungu anakuita wewe kaka, anakuita wewe dada ambaye unaenenda kinyume na mapenzi ya Bwana, anakuita njoo leo, fanya matengenezo sasa, rudie huyu Bwana, rudie huyu Yesu,
Anakuthamini sana. Anakuita leo. Ndio. Njoo leo. Ehe. Mrudie leo.
Anakuita leo.
Anakuita sasa.
Ndio.
Wewe mwanamke, wewe baba, wewe mama, wewe mchawi unaweza kuroga, wewe mchawi, wewe mganga wa kienyeji unawadanganya wanadamu, acha huo uganga, rudi kwa Bwana sasa, rudi kwa Bwana.
Ndio. Ndio. Waambie. Waambie Ndio. Waambie.
Mwambie mchawi, mwambie waganga hao, iko siku uganga wao utawafikisha popote.
Ndio. Ndio.
Uko siku huo uganga hautakusaidia chochote.
Ndio. Ndio.
Utalia kilio cha ajabu.
Ndio.
Utatamani upate wakati wa kutubu.
Ndio.
Lakini wakati wa kutubu ni huu sasa.
Ni sasa.
Ewe unayeroga, acha kuroga wewe.
Wakati ni sasa.
Acha kuroga wewe mchawi.
Waambie.
Rudi kwa Bwana.
Ndio.
Rudi kwa Bwana.
Rudi leo.
Fanya matengenezo ya roho yako.
Ndio,
Hujui kesho yako. Hujui saa moja mbele yako.
Ndio.
Hujui saa hii upo hapa.
Hujui.
Unapita barabarani unagongwa.
Ndio.
Rudi sasa kwa Bwana.
Rudi leo.
Fanya matengenezo yako sasa.
Fanya leo matengenezo.
Mungu akubariki sana Mwanambinga.
Ndio.
Ewe mfanyabiashara, mtazame Bwana, rudi kwa Bwana.
Ndio.
Bila uzima huwezi ukafanya hiyo biashara yako.
Ndio.
Bila kuangalia uzima wa Bwana huwezi ukafanya hiyo biashara yako.
Waambie.
Hivi ulivyo unafanya biashara kwa ajili yupo Bwana ambaye anakupigania. Lakini wewe umtumikie yeye.
Ndio.
Lakini wewe upo tu unawaza, mimi nafanya biashara na kesho nitafanya hivi.
Ndio.
Hujui.
Ndio.
Kulikuwa na tajiri mmoja.
Ndio.
Alikuwa na vitu vingi sana. Akasema hapa nitavunja hili ghala, niongeze ghala lingine.
Liwe kubwa.
Alafu roho yangu niambie nafsi yangu, nafsi yangu kaa na kula, unywe, maana hapa ni pako.
Ndio.
Lakini baadaye Mungu akamwambia, mjinga wewe, leo naitaka roho yako.
Ndio. Naitaka roho yako.
Leo naitaka roho yako.
Naitaka roho yako.
Hata ulipo wewe hapo ulipo.
Ndio.
Yamkini shetani anasema leo hautamaliza.
Ndio.
Kwa hiyo fanya matengenezo yako sasa.
Ndio.
Fanya akiba kwa Bwana. Fanya akiba kwa Bwana.
Ndio.
Usije kama ukawa yule kama yule tajiri ambaye alifanya anasa, akasema nafsi yake ile na kunywa.
Ndio. Ndio.
Alafu baadaye akafa. Jibu nalo wewe alikuwa wapi? Maana alikuwa ni mfanyabiashara.
Ndio.
Alikuwa anapenda bata kama wewe vile unavyopenda bata. Alafu baadaye akamwambia nafsi yako wanaitaka leo mikononi mwao.
Leo
Mikononi mwa nani? Mikononi mwa Ibilisi ambaye alikuwa anamtumikia.
Ndio.
Kwa hiyo wewe sasa unayenisikia, usiwe kama yule.
Ndio. Waambie.
Bado ungalipo.
Ndio.
Bado ungalipo. Bado neema ingalipo kwako.
Neema ipo.
Ya kufanya matengenezo.
Wakati Ndio.
Mungu akubariki sana. Amen.
Lango li wazi.